Na mtazamaji, huyo ni winga Teresa Witness Alanus Ngalawa, ndivyo ambavyo anatamatisha habari hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, kuna msemo unasema wakati ni ukuta, ukishindana nao basi utaumia. Nami sitaki kuumia, basi natamatisha habari ambazo nilikuandalia za kutwa nzima ya leo. Ulikuwa nami Filipina Ndwata na nikuache na utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa saa 24 zijazo, na nikutakie usiku mwema. Kwa heri.
Wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na kwa usiku wa leo tunatarajia maeneo yote ya nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na ukavu kwa ujumla. Lakini hali ya ubaridi bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi, na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwenye nyuzi joto 7 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Mbeya. Na kwa siku ya kesho mifumo ya upepo inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika kaskazini mwa ziwa Tanganyika na kasi ya kilomita 40 kwa saa katika ziwa Victoria, kusini mwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa, na hivyo hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na kwa ukanda wote wa pwani upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 50 kwa saa, na hivyo hali ya bahari pia inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa. Na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa tahadhari ya uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali unaozidi kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayozidi mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wote wa pwani. Hivyo wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa bahari, hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Na pia Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania inatoa angalizo la uwepo wa vipindi vifupi vya upepo mkali unaofikia kilomita 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria, kusini mwa ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa pamoja na ziwa Nyasa. Hivyo wakazi wa maeneo hayo hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Na pia kwa siku ya kesho tunatarajia hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache ya visiwa vya Unguja na Pemba. Wakati maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi vya jua. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Beka William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.